السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا دائما وأبدا من المتقين. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba siku zote wacha Mungu ndiyo waliofuzu. Inna mawdu'a khutbatina al-yawma unwanuha yaqul la taqumu as-sa'a hatta yakthura hadha al-amr. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kiyama haiwezi kusimama mpaka jambo hili likithiri. Ikhwata alislami wal iman, i'lamu ilman yaqinan annana fi akhir zaman. Waislam, mufahamu wazi kabisa ya kuwa sisi tumo katika akhiru zaman, zama za mwisho. والنبي صلى الله عليه وسلم قسم علامات الساعة إلى قسمين. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezigawa alama za kiyama katika sehemu kuu mbili, sughra wa kubra, alama ambazo ni ndogo ndogo na alama ambazo ni kubwa. Wa alamatu saati sughra takriban kulluha qad dhaharat fi alamina hadha, na alama ndogo ndogo zote za kiyama tayari zimekwisha dhihiri, kama akhbarana bidhalik as-sadiq al-masduq sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo alivyopata kutueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alama za kiyama ndogo ndogo takriban zote zimekwisha tokea na zimekwisha dhihiri. Wa nahnu al'an la nantadhir illa alamati saati al-kubra al-ashara, na sisi hivi sasa tunachosubiri Ni zile alama kubwa za kiyama ambazo ni 10. Alama moja ikitokea tu zote zitafuatana. Isma mai madha yaqulu alhabib, sikiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuambia, kama jaa fi sahihi Muslim, kama ilivyokuja katika sahihu Muslim hadithi nambari 157 برقم 157 من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، حديث يا سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يكثر الهرج. قالوا: وما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل القتل. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia la taqumu saa, saa ya kiyama haitosimama, hatta yakthura alharju, mpaka alharju ikithiri. Qalu wama alharju ya rasul Allah? Masahaba wakasema nini harju ewe mtume wa Allah? Akasema alqatlu alqatlu, mauaji mauaji. Ikhwata alislami waliman, billahi alaykum, alam tadhhara hadhihi alalama fi alamina aldhalimi hadha السفاك للدم، دم الأبرياء. Billahi alaykum, niambieni alama hii haijatokea? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana challenge dunia nzima, anasema kiyama haitotokea mpaka mauaji ya kithiri, mpaka watu watauawa, maskini wa Mungu, watoto wadogo watauawa, akina mama watauawa, wazee watauawa, binadamu wasiokuwa na hatia wala makosa watauawa. Niambieni, alama hii bado haijadhihiri katika ulimwengu wetu huu, ulimwengu uliojaa dhulma, ulimwengu uliojaa damu. Ardhi yetu sasa inanuka, arduna alana afin, ardhi yetu hivi sasa inanuka, bisafki dima, kwa kumwaga damu mbalimbali za watu mbalimbali wasiokuwa na hatia. Lamma arada Allahu an yakhluqa abana Adama alayhi salam, Allah alipotaka kumuumba baba yetu Adam alayhi salam, madha qala lilmalaika? Fataala ma'i ila surati al-Baqara, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah alipotaka kumuumba baba yetu Adam aliwaambia malaika, inni khaliqun inni ja'ilun fil ardi khalifa Adama wa dhurriyyatah, nataka kuleta khalifa katika ardhi, kiongozi katika ardhi, mtawala katika ardhi, Adam na watoto wake. Malaika wakapata hofu, malaika wakapata waswasi. Qalu ataj'alu fiha ya Rab, unataka kumleta mwanadamu katika dunia hii aje kuwa mtawala, aje kuwa kiongozi ambaye atakuja kumwaga damu katika ulimwengu huu, ataleta ufisadi. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Rab, mwanadamu unayetaka kumleta duniani ili aishike dunia, Ili aiendeshe dunia, ili aisimamie dunia, awe kiongozi na mtawala katika dunia. Watakuja kuleta ufisadi, uharibifu katika dunia, lakini kubwa zaidi, wayasfiku dima, watamwaga damu. Kaifa alimat almalaikatu annana sanafsik ad-dima walmalaikatu la ta'lam alghaib? Naam, qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Hakuna anayejua ghaib. Yaqulu ulamau as-siyar wat-tarikh anna hadhihi al-ard qabla an naskunaha nahnu qad sakanaha al-jinn fataqatala al-jinn bainahum al-bain wa safaka ad-dimaa bainahum al-bain. Falmalaikatu indahum khibra, malaika wana khibra, wana experience, wanajua majini walikaa katika ardhi, walipigana, waliuana, wakasema min babi aula Adam na watoto wake watakuja kuharibu dunia na watamwaga damu. Sualun wajihun atrahuhu amama hadaratikum, alam nufsid fil ardi nahnu abnau Adam? Alam nasfik ad-dima nahnu abnau Adam? Je, sisi watoto wa Adam hatujaleta uharibifu katika ardhi ya Allah? Hata hatujamwaga damu katika ardhi ya Allah? Malaika wasiwasi wao umekuwa ni hakika kabisa kabisa. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, i'lamu ilman yaqinan anna Allah ta'ala harrama qatla an-nafsi bighairi haqq. Naam, ayan kanat, muslima, yahudiyya, nasraniyya, majusiyya, wathaniya, Allah harrama qatla an-nafsi bighairi haqq. Eleweni Waislam, Allah amekataza kuua nafsi, kutoa roho za watu bila ya haki, iwe nafsi ya Muislamu, iwe nafsi ya Myahudi, iwe nafsi ya Mnasara, iwe nafsi ya Mmajusi, iwe hata nafsi ya wale wanaoabudia masanamu alwathaniyun. Min aina ataita hadha ya shaykhana? Umetoa wapi hili ewe shekhe wetu? Taala ma'i ila surati al-Isra, njoo katika suratu al-Isra, isma' ma'i madha yaqulu Allah: wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa kwake illa kwa haq. Ayu nafs? Hadha huwa al-Islam wa hadha huwa al-Quran. Bal laysa hadha fahasab, bal harrama Allah ta'ala alayna hatta an naqtula anfusana. Allah ametuharamishia hata sisi kuua nafsi zetu, mtu kujinyonga, mtu kula sumu, kutoa roho yako mwenyewe ni haram, na atakayejiua yeye mwenyewe ataingia katika moto wa Jahannam. Isma' ma'i madha yaqulu Allah fi surati an-Nisa: wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wala taqtulu anfusakum, wala msiue nafsi zenu wenyewe. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika ya Allah ni mwenye kuwahurumia. Jihurumieni wala msijiue wenyewe mkatoa roho zenu. Fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari hadithi nambari 5442, wa fi sahihi Muslim hadithi nambari 109, أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من تردى من جبل فقتل نفسه فهو في نار جهنم يتردى فيها Summan faqatala nafsahu fasummuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannama khalidan fiha abada. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Man taradda min jabal, atakayejirusha katika jabali, atakayejirusha katika ghorofa akaua nafsi yake, faqatala nafsah fahuwa fi nari jahannam, huyo ataingia katika moto wa Jahannam. Khalidan, atakaa ndani yake, mukhalladan, atawekwa ndani yake milele, fiha abada. Waman tahassa summan, na atakayekula sumu akaua nafsi yake, yatahassahu fi nari jahannam, ataingizwa katika moto wa Jahannam, atapewa sumu yake, atakuwa anakula kila wakati. Atakayejirusha katika jabali ataingizwa moto wa Jahannam, adhabu yake atakuwa anarushwa katika jabali. Hadha huwa alislam. Bal kama hili halikutoshi, anasema waman qatala nafsahu bihadida, atakayeua nafsi yake bihadidatin fi yadihi, atakayeua nafsi yake kwa chuma, fahadidatuhu fi yadihi yatawajjau fi batnihi fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada, atakayejiua kwa chuma, kwa kisu, ataingizwa katika moto wa Jahannam na atapewa kisu kila wakati, atakuwa anajiadhibu kwa kujichoma mwenyewe. Ikhwata alislami wal iman, Alquran alkarim jaala jarimata alqatli fi almartabati athaniyati min aldhunubi alkabira min alkabair. Quran imefanya kuua nafsi ya watu wasiokuwa na makosa wala hatia katika kosa la pili kwa ukubwa katika madhambi yote yaliyo makubwa. Fi surati Al-Furqan qala ta'ala: walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Sifa katika awsaf za ibadur rahman, hawafanyi shirki. Al-ishraku billah huwa a'zamu dhanbin usiya Allahu fihi. Shirki ni dhambi ya kwanza, wa qatlu nafs dhambi ya pili kuua, dhambi ya tatu kuzini. Huu ndiyo Uislamu na hii ndiyo Uislamu. Undhuru ila dimai al-abriya allati tusaffak lahza ba'da lahza, daqiqa ba'da daqiqa, yawman ba'da yawm. Hebu angalieni leo nafsi za watu zinavyotolewa. Angalieni leo watu wasiokuwa na makosa wanavyouawa. Angalieni leo ardhi yetu ilivyochafuka kwa damu. Wa ma'a al-asaf البلدان التي فقد فيها الأمن والأمان والاستقرار هي البلاد الإسلامية والعربية. لم نرى بلدا من بلاد الغرب فيه زعزعة الأمن وقتل الأبرياء. إلى أين تذهبون يا أمة محمد؟ Mnaenda wapi ummatu Muhammad? في السودان يقتل الأبرياء، في العراق يقتل الأبرياء، في الصومال يقتل الأبرياء، في سوريا يقتل الأبرياء، في اليمن يقتل الأبرياء، بل في فلسطين، في غزة العزة، في بلد الإمام الأعظم أبي عبد الله محمد ابن إدريس الشافعي رحمه الله. يقتلون، يشردون أبناء الإمام الشافعي. Hamuoni yanayojiri Falastini? والعالم كله ساكت كسكوت الأموات في المقابر. Dunia nzima imekaa kimya. إخواننا في فلسطين يقتلون، wanauawa بغير حق. غزة البلد الذي ولد فيه الإمام الشافعي إمام الدنيا في عصره. ألا تعلمون أن الإمام الشافعي ولد في غزة وتعلم في غزة وتربى في غزة؟ Hamjui ya kuwa Imamu Shafi'i nchi yake, ardhi yake ni Gaza. Amezaliwa Gaza, amesoma Gaza, حفظ القرآن الكريم وعمره 6 سنوات في غزة. قتل حيوان في غابة جريمة لا تغتفر، وقتل امرئ مسلم آمن في وطنه مسألة فيها نظر. العالم هذا عالم ظالم جدا، لا يوجد ما يسمى بالإنسانية في هذا العالم، ولا يوجد حقوق الإنسان في هذا العالم. Dunia yetu hii ni dunia ya dhulma, hakuna haki za binadamu, ni waongo. Bali leo ukimuua mnyama kwenye mbuga za wanyama ni kesi kubwa sana, lakini kuua Muislamu imekuwa ni simple sana. Subhanallah, subhanallah. Fataala ma'i bal isma' ma'i madha yaqulu al-Quran al-Karim. الشريعة، النهج، المنهج الذي أنزل الله على بني إسرائيل. Allah katika Suratul Maida aya nambari 33, aya nambari 32, الآية رقم 32 في سورة المائدة، يخبرنا الله أنه كتب على بني إسرائيل كتابا. فما هو هذا الكتاب؟ فماذا حدث وماذا جرى؟ اتفاقية بين المخلوق والخالق، اتفاقية بين العبد ورب العباد رافع السماء بلا عمد. فهل بنو إسرائيل تمسكوا بهذه الوثيقة وبهذا الكتاب وبهذا الشرع وبهذا القانون وبهذا المنهج الرباني أو لا؟ فماذا حدث وماذا جرى؟ أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. كلهم من بني إسرائيل إلا 10 فقط، وكانوا يقتلون في اليوم الواحد 70 نبيا. إذا كانوا قتلوا أنبياء الله، أصفياء الله، فما بال بأطفال غزة رحمهم الله وحفظهم الله. Ndugu zangu, dunia sasa inakwenda mwishoni na taimu yangu naona sasa inakwenda, lakini naomba nikusomee hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يأتين زمان على الناس لا يدري القاتل فيما قتل والمقتول فيما قتل. Zitafika zama katika alama za kiyama, muuaji hajui kwa nini anaua na anayeuliwa hajui kwa nini anauliwa. Hadha huwa zaman. Bal isma' ma'i ماذا يقول القرآن الكريم؟ جزاء ووعيد من قتل مؤمنا واحدا فقط في سورة النساء. ومن يقتل مؤمنا, atakayemuua muislamu mmoja, mu'minan, hakadha bitanwini an-nakira, والنكرة تفيد العموم. مؤمنا كان صغيرا أم كبيرا، امرأة أم رجل، مؤمن، أي مؤمن. ومن يقتل مؤمنا, na atakayemuua mu'min moja, mutaammidan, maksudi. انظر إلى الجزاء الرهيب العجيب، فجزاؤه جهنم, malipo yake moto wa jahannam. Wahid, khalidan fiha, atakaa ndani yake milele. Ithnain, wa ghadiba Allahu alayhi. Thalatha, wa la'ana, na amemlani. Wa a'adda lahu adhaban adhima. Atakayemuua mu'min moja tu, jazaa yake ni jahannam, atakaa ndani yake milele. Allah kamkasirikia, Allah kamlani, na Allah amemwandalia adhabu kali sana siku ya Kiyama. Uislamu haukubaliani na mauaji. Alislam ad-din alhanif la yasmah hatta qatla al-kuffar al-abriya min al-kuffar. Qur'ani, Uislamu unatukataza sisi Waislamu kuua nafsi ya mtu, hata awe Yahudi, awe Nasrani, awe Majusi. Uislamu unatukataza kumuua bila ya haki, biduni haq, biduni nafs. Qala ta'ala, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah ameikataza kuuawa kwake illa kwa haq. Bal fi surati al-Baqara, bali katika suratu al-Baqara aya nambari 190 Allah anasema waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Rakiz ma'i, alladhina yuqatilunakum wala ta'taddu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Waqatilu fi sabilillah, piganeni katika njia ya Allah. Alladhina yuqatilunakum, wale wanaokupigeni. Pigeni wale wanaokupigeni na sio kila mtu. Wala ta'taddu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, hakika ya Allah hapendi wale ambao wanachupa mipaka. Al-Imam At-Tabari Sheikh al-Mufassirin yaqul al-i'tida'u huna nahyuhu an qatli an-nisa'i wadh-dhararin. Allah hapa anakusudia msiue wanawake na msiue watoto wadogo wasiokuwa na makosa. Huenda ukashangaa, mumkin tastaghrib, la yajuz qatl hatta al-abriya min usar al-kuffar. هذا مش كلامي، هذا كلام الرحمن الذي علم القرآن. اسمع معي ماذا يقول عبد الله بن عمر كما جاء ذلك في البخاري. Imekuja katika Bukhari hadithi nambari 3014. Yaqulu Abdullah ibn Umar, wajadtu imra'atan maqtulatan fi ba'd maghazi Rasulillah, fanaha Rasulullah an qatl an-nisa'i was-sibyan. Moja katika vita, Abdullah ibn Umar akasema fi sahati al-ma'raka wajada imra'a maqtula, mwanamke ameuawa. Fadhahaba ila an-nabiy wa akhbarahu bidhalik, kaenda kwa mtume akamwambia Rasulullah, kuna mwanamke ameuawa katika vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam kakasirika, lam yarda an-nabiy bihadha, mtume hajakubali, akakataza kuua wanawake, kuua watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Fi Ar-Rahiq al-Makhtum, katika kitabu cha sira cha Ar-Rahiq al-Makhtum, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwatuma masahaba fil ghazawat, katika vita, anapopigana na maadui zake alikuwa akiwaambia ughzu bismillah wa fi sabilillah man kafara billah, nendeni kwa jina la Allah mkapigane katika njia ya Allah na wale waliomkufuru Allah. Wala taghlu, msifanye ghulu katika kupigana kwenu. Wala taghdiru, wala msifanye ghadar, khiana katika kupigana kwenu. Wala taqtulu walidan wala mraa, msiue watoto wadogo wala msiue akina mama. Bal fi riwaya nahahum hatta an qat'i al-ashjar. Hadha huwa samahatu al-Islam. Katika riwaya nyingine anawaambia msikate hata miti. Mkimkuta mtu yuko katika hema lake anafanya ibada zake za kishirki, msimfate ndani. Unzuru madha yahduth fi Gaza, khasf hatta almustashfayat, mpaka hospitali zinapigwa. Qata'u minhum alkahrabaa walmaa wattaam, wamewakatia umeme, wamewakatia maji, wamewakatia mpaka chakula. Walalamu sakit. Limadha? Lianna alladhi yuqtal huwa muslim. Kwa nini? Kwa sababu anayeuawa ni Muislamu, na sisi Waislamu dini yetu hairuhusu kuua mtu asiyekuwa Muislamu bila ya makosa yoyote. Hii ndio dini yetu na hii ndio uzuri wa sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, akhtimu khutbati bihadha alhadith. الشكاوى ستكون كثيرة يوم القيامة، القضايا ستكون كثيرة في المحكمة الإلهية العادلة. Kesi ziko nyingi sana siku ya Kiyama. Walhakimu walqadhi huwa Allah, Judge ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alaysa Allahu biahkamil hakimin? Ma'a kathrati nnas min awwalihim ila akhirihim, watu wote watafufuliwa fi ardhin wahid, fi ardi lmahshar. Wasanuhsharu hufah urah, tutafufuliwa hatuna nguo, hatuna viatu. Washaaru kullin minna ya rabbi nafsi nafsi, illa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayaqulu ya rabbi ummati ummati. Atadrun ma hiya awwalu qadiyya allati satухkam fi almahkama alilahiyya aladila? Mnajua kesi ya kwanza ambayo Allah atahukumu maa kathrati alqadaya, kutokana na uwingi wa makesi. Awwalu qadiyya, kesi ya kwanza. Awwalu jarima, jarima ya kwanza. La shahid fi mahkamati llah, wakafa billahi hasiba, wakafa bijawarihika shahida. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. La yahtaju Allah ila shuhud, a'dauka hiya ash-shuhud. Awwalu qadiyatin yaqumu ar-rahmanu jalla fi ulah binafsihi bihukmiha. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuqda yawm al-qiyamah baina al-ibad fi ad-dima. Kesi ya kwanza ambayo Allah atahukumu siku ya Kiyama ni kesi ya kuua watu na kumwaga damu zao. Salamu zitoke katika masjid hii, Masjid Adams. Hadhihi salam wa tahiyya min mimbar Masjid Adams Ila kulli qatilin wa saffakin lidimai al-abriya, fa'lam anna qadiyataka hiya awwalu qadiyya fi al-mahkama al-ilahiyya al-adila. Kesi ya kwanza kusikilizwa ujue ni kesi yako ya kuua, na Allah anakusubiri. Wa inda Allahi tajtami'u al-khusumu, kwa Allah watakutana wale wagomvi na waliodhulumiwa. Ikhwani, la nansa ikhwanana fi Falastin walau bid-du'a, lianna ad-du'a a'zamu silahin lilmu'min. Tusiwasahau ndugu zetu kwa dua. Akija mtu akasema kwa nini mnafanya dua, tutamwambia inakuhusu nini? Hii ni ibada, na wale ni ndugu zetu. Almuslim akhul muslim, muislam ndugu yake muislam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, as'alu Allah al-aliy al-azim al-qahir al-qadir alladhi rafa'a as-samaa bila amad an yarfa'a al-hamma wal-huzna an ikhwanina fi Falastin. Allahumma kun li ikhwanina fi Falastin, اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم عليك باليهود أبناء القردة والخنازير. اللهم ابعث لهم جبريل من السماء كما بعثت جبريل في غزوة بدر، وقلت في القرآن الكريم: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. اللهم اقتلهم تقتيلا، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم نكس أعلامهم وكسر شوكتهم، زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم لعنهم لعنا كبيرا. اللهم إن إخواننا مستضعفون، أن إخواننا مظلومون، اللهم ساعدهم، اللهم ارحمهم فأنت بهم راحم، ولا تعذبهم فأنت عليهم قادر. اللهم ألطف بهم وبنا جميعا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم اللهم بددا، ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.